Naam, salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hii ni pamoja na
Rais wa Afrika Kusini amesema kwa kawaida madini ya thamani yanayohitajika katika mageuzi makubwa kwenye sekta ya nishati duniani yanapatikana katika ardhi ya Afrika. Cyril Ramaphosa amesema hayo katika hotuba yake kwenye kongamano kubwa zaidi la madini maarufu kwa jina la Mining Indaba linalofanyika jijini Cape Town, na kuongeza kuwa madini muhimu ya manganese, chuma, shaba nyekundu, cobalt, nickel na platinum yote yanapatikana katika ardhi yenye utajiri ya Afrika. Amewataka viongozi wa Afrika kuchukua hatua za makusudi za kuhakikisha kunapatikana maendeleo na ustawi mkubwa katika sekta ya madini za bara hili. Ramaphosa ameeleza bayana kuwa uwekezaji mkubwa katika utafutaji madini utainua uchumi wa nchi za Afrika na kuwavua watu wa bara hili kutoka kwenye umaskini na kuwajengea mazingira mazuri ya utajiri na ustawi wa kijamii. Kongamano hilo la kila mwaka la Mining Indaba ambalo linawaleta pamoja wawekezaji na wataalamu wa madini kutoka kona mbalimbali za dunia mjini Cape Town linaadhimisha miaka 30 tangu kuasisiwa kwake. Takwimu zinaonyesha kuwa angalabu ya madini yenye thamani hususan dhahabu na almasi yanayochimbwa kinyume na sheria katika nchi za Afrika husafirishwa kimagendo katika nchi za Ulaya na Uarabuni. Waziri wa mambo ya nje ya Uhispania alitangaza nchi yake itatumia euro milioni 3.5 sawa na dola za Kimarekani milioni 3.8 kama msaada wa dharura kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestina UNRWA. Hatua hiyo imekuja baada ya nchi kadhaa za Magharibi kusitisha ufadhili kwa UNRWA kufuatia madai ya Israel kuwa wafanyakazi kadhaa wa shirika hilo walihusika katika shambulio la Oktoba 7 la Hamas dhidi ya Israel kwa jina la kimbunga cha Al-Aqsa. Jose Manuel Albares, waziri wa mambo ya nje wa Uhispania, amesema kuwa msaada wa ziada utakusanywa ili kusaidia shughuli za shirika la UNRWA katika muda mfupi. Amesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestina UNRWA linatoa misaada kwa wakimbizi wa Kipalestina milioni 6 waliopo Jordan, Syria, Lebanon, Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Uhispania ameeleza kuwa wakimbizi milioni 1.2 wanaoishi ukanda wa Gaza wanategemea pakubwa misaada inayotolewa na shirika hilo ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
Shukrani sana kwa kuifuatilia Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na hii ndio tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hili. Mimi ni Shalom Lazaro. Usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.